Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wapenzi ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo tena katika siku ya leo tukiendelea tukupeana nasaha kama ilivyokuwa desturi yetu na kanuni yetu. Mwanadamu ameitwa al-insan kwa sababu bikathirati nisyan, yani mwingi wa kusahau. Ameitwa mwanadamu kwa sababu ana wingi wa kusahau. Vile tunavyosema haimaanishi kwamba nyinyi hamjui, mnajua, ila kwa sababu tumeambiwa tukumbushane tu, kwa sababu sisi ni wingi wa kusahau. Kwa hiyo tuna ulazima wa kukumbushana, kwa sababu ikifika siku ya Kiyama kuna watu waliokataa ukumbusho kwa kutoufanyia kazi, watakuwa wanatumbukizwa katika shimo la moto wa Jahannam. Lakini wakati wanatumbukizwa wanaambiwa maneno ya kusimangwa. Ataitwa Abdala, Fatma, Aisha, Sauda, Juma, Kasimu. Tastuka wote na kutazama, alafu tutaulizwa alam ya atikum nadhir? Yaani nyinyi mmefika mahala, mmeishi katika maisha ya duniani kwa miaka yenu yote mlioishi duniani, mnakuja tena siku ya Kiyama Mungu anawaingiza katika shimo la moto wa Jahannam. Hivi nyinyi wajumbe hawajafika? Hivi nyinyi hamjakumbushwa? Hivi nyinyi hamjaambiwa? Hivi nyinyi hamjapewa nasaha wajibu wenu wa duniani? Sisi tutakuwa tumekaa pembeni tunakucholeni, mtaongopa muongope? Mkiongopa tunyanyua kidole. Mungu tulikuja na tuliwaambia na tukawapa maneno hao, wajibu wao wa uwepo duniani. Bahati nzuri mtajisuta wenyewe kwa kusema qalu bala qad jaana nadhirun. Tambia malaika, sikiliza bwana, sisi waonyaji walikuja. Tena nakumbuka siku yenyewe tumekaa kwa Abu Jadawi na tukaambiwa haya maneno, wajibu wetu katika dunia mtaikumbuka mpaka hii siku tunayowapasha. Na ndo maana tunawapasha mpashike heshima, muweke na mjue kwamba Mungu yupo na kuna siku atatuuliza. Lakini nini? Fakadhabna, Mola si tulipinga, tukaambiwa Sheikh Shafi Zuga una lolote? Si hatufanyi chochote anachotaka Mungu, tunaendelea na mambo yetu. Wakulna, na tukasema kwa jeuri, ma nazala Allahu min shay'in, Mungu hajateremsha chochote. Mungu anatujibu in antum illa fi dhalalin kabir, nyinyi mlikuwa katika upotevu wa wazi kabisa. Na ndo maana inafika mahala licha tunafanya dua, lazima tulete nasaha.
Jana tuliona ile historia ya mwanadamu alivyoletwa katika dunia, mpaka malaika walivyogoma, mpaka anaumbwa Adam. Adamu anaambiwa wasile tunda. Ibilisi anafanya ujanja, anawashawishi wanakula tunda.
Adamu na Hawa wamekula tunda walilokatazwa na Mungu asile. Dhambi hatukuanza sisi, walianza Adam na Hawa. Wala usione mimi na midhambi mikubwa wakaniambia Sheikh Shafi una midhambi kama hatari, uongo. Adam na Hawa wenyewe walikuwa wanakutana na Mungu na waliambiwa wasile na wakala. Itakuwa mie?
Adam na Hawa wakala, wakaasi. Mungu akawafundisha neno la kutubia, wakaomba msamaha, wakashushwa
katika ardhi. Waliposhushwa kila mtu alishushwa kwake. Inasemekana Hawa alishushwa India, Adam sijui alishushwa wapi. Ilifika mahala wakaja kukutana sehemu moja inaitwa Maka pale Arafa. Ndo asili yake Arafa, walipojuana watu wawili Adam na Hawa.
Adamu akasimama katika jabali moja linaitwa Swafa, asili yake Mustafa, na jabali la pili linaitwa Marwa,
asili yake Mraa, manake mwanamke alisimama Hawa. Ndo wewe Adam, ndo wewe Hawa, ndo wewe, ndo wewe, tufanye maisha. Adam na Hawa wakafanya maisha, wakawa wanazaa watoto wawili wawili. Wa asubuhi anamuoa mwanamke wa jioni, na mwanamume wa jioni anamuoa mwanamke wa asubuhi. Kuna mmoja pale alizaliwa na dadake mrembo vibaya mno, akasema huyu dadangu na wa mwenye uniambii kitu, kwa uzuri huu siachi.
Ilikwenda mpaka Mungu akamwambia watoe kafara, ya mmoja ikakataliwa. Yule mmoja baada ya kukataliwa akamuua mwenzie.
Dhambi ya kwanza duniani inaingia watu wanagombania demu. Au shehe naongopa? Hawa hatari hawa. Watoto wa damu waliuana kwa sababu yao. Afu mnasikia mimi na wanawake tofauti, we mgonjwa. Wenzao waliuana kwa sababu ya demu. Mimi na wanawake tofauti. Ndio maana Sherama pale kapiga watatu na ana mpango kumaliza kisiani kabisa wanne. Siku yoyote ile Mungu amjalie, semeni amen. Mke wake tena ukifika nyumbani usilianzishe, kumbe ushawaambia mpaka mashehe. Hajatajwa tuambia tumemchomekea tu si.
Wanagombania mwanamke. Namna mwanamke alivyokuwa mzuri akasema huyu naoa mwenyewe.
Hiyo ndio dhambi iliyoingia duniani ya kwanza, kugombania mwanamke. Na ndio maana wameitwa Hawa. Hawa ina tafsiri nyingi. Wanawake, we achana nao. We tazama ukigombana na mkeo, alafu sisi hawatujulia, si madhaifu sana kwenu nye, ila mtujulii. Na siku mkijua hizo siri tutakoma sisi. Na ipo siku nitafundisha mambo matano ukimfanyia mumeo na kuoshea mpaka vyombo. Matano tu. We mara mwisho kuoga na mumeo lini? Lini umeoga na mumeo? Lini ulimbeba mumeo ukampeleka chooni kumkogesha? Eti bonge, si umemchagua mwenyewe? Wanaume wenzangu, mshawahi kukogeshwa kama Mbosso? Mwanamume anatiwa kwenye beseni anakogeshwa na nyimbo zinakuja kuja, tulia makini, upendwe na mimi, tupendane kwa dhati kama spana na nati, huku namsugua sugua mumeo. Kuna rafiki yangu mmoja alioa mke wa pili, sasa alikuwa Mtanga. Alipooa asubuhi anasema, "Hey, Sheikh Shafi, kumbe kwenye ndoa kuna kusingwa."
Hajawahi kupata kwa mkewe wa mwanzo.
Ile kusingwa hajawahi. Sheikh Shafi, kumbe kwenye ndoa kuna kusingwa. Yaani kaona jambo la ajabu kusingwa yeye. Nyie hamtuwezei, wallahi hamtujulii nyie. Sisi madhaifu kweli kweli, kwenu tena madhaifu kweli kweli. Muogeshe mumeo, mbebe, mpeleke chooni, na nyimbo unamuimbia. Unaona wanavyogunaguna, hiyo haiwezekani hiyo. Leo mwanamke kasahau sabuni, wallahi akiingia chooni kasahau sabuni tu, anamwambia mumewe niletee sabuni, uone kinachotokea. Mwanamume anakuja na sabuni, mwanamke anajichia, unachungulia unachungulia. Sinaona unacheka kweli. Yaani hataki kuchunguliwa na mumewe, hata uchunguliwe na nani? Ha? Inafika mahala unavompeti mumeo yule, hata ikifika mahala umekaa kajamba pu, unamuuliza mpole mume wangu, hujaumia eh? Sinaona anatucheka tu. Ndo mwanamume anavyowekwa jamani. Mwanamume anawekwa kwa staili hiyo. Mumeo anatoka, mtazame kavaa nini, katokaje nyumbani. Wanaume zangu mnapata hayo? Sio wanasema tupati hayo. Adamu watoto wake wanagombana kwa sababu ya mwanamke, lakini pale ndiyo asili sasa inapatikana ya mimi na wewe kupatikana. Kizazi kilienda mpaka tukapatikana mimi na wewe, lakini mimi na wewe tofauti, uumbwaji wa Adam na Hawa tofauti kabisa. Hawa alitoka ubavuni wa Adam, Hawa ametoka ubavuni kwetu kina baba. Mkitaka kuwanyosha kwa nguvu mtaupinda tu. Hawa wananyoshwa kidogo kidogo, kwanza wanakuwaga majeuri, lakini jeuri yao tuwanyoshe taratibu taratibu. Yani mwanamke mnyoshe kidogo kidogo kidogo, kwanza wana kauli yao, ukisikia tumeoana tu shida hiyo. Ukisikia kumeoana manake na wao wana haki kama wewe ulivyokuwa na haki kwa. Sasa wewe umeoana na nani? Mimi nimekuoa, wewe umenitolea mahari. Arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Utake usitake, wewe mtawaliwa tu kwa mumeo. Mumeo akisema no no, akisema yes yes, hakuna kuleta leta mdomo. Na ukitaka kumnasii mumeo, tulia maneno matuli pale mko kitandani, ndo unamwambia mume wangu, lakini pale umekosea, 1 2 3, unamuelimisha mumeo vizuri, sio liwalo na liwe bwana. Utaniambia nini? Kwani kwetu nilikuwa asili mie? Ukishatoka kwa mumeo, ukishatoka kwa babako na mamako, umeenda kwa mumeo, sheria inasema hata mamako akifa bila ruksa mumeo hakuna kwenda, si ndio hivyo? Nyie mtakubali? Aha. Babangu mimi na babako wewe, mamangu mimi na mamako wewe, wanapokutana katika tendo la jimai, wakati baba anatafuta harakati na mama kutoa matamanio katika miili yao au kutengeneza kizazi. Maana tendo la ndoa unatoa matamanio katika mwili, na mwanamume asiyekuwa na matamanio au mwanamke asiyekuwa na matamanio mgonjwa. Kila mwanadamu sharti awe na matamanio. Usipokuwa nayo we unaumwa kabisa, unaumwa. Kwa sababu Mungu kaumba mambo matatu. Aliumba malaika wana akili tu, hawana matamanio malaika. Na ndio maana hutopata kusikia kesi kuna malaika katamani kujenga gorofa au mtu kaingiliwa na malaika usiku, pati kesi hiyo. Alafu akaumba wanyama wana matamanio tu, hawana akili. Mnyama mnaweza kuwa msibani, mmefiwa, mnalia, wakaja kufanya jimai pale mbele, wala hawana wasiwasi wote, wala wajua wana msiba wana nini, wao wanatekeleza ya kwao, kwa sababu hawana akili. Na tusi kubwa duniani kumwambia mtu akili zako kama mnyama, ndio tusi kubwa hiyo. Lakini akaumba majini na watu wana akili na matamanio. Yaani wewe umeumbwa una akili na matamanio, yaani matamanio yako yasizidiwe na akili yako, lakini kutamani lazima.
Lazima mashehe kutamani, lazima wanaume lazima tutamani wanawake. Zuyina linnasi hubu shahawat na nisa. Mungu anasema katupambia matamanio kwa wanawake. Mzee umekaa pale njiani, mzigo unapita kama furushi linahama, alafu unabaki na tasbih yako, astaghfirullah astaghfirullah, unaumwa wewe. Lazima jicho likutoke. Lazima jicho kwanza litazame nini kimepita. Na sio dhambi kutazama, kutamani sio dhambi. Ndio maana Mtume akasema ukipita njiani ukamkuta mwanamke kakutamanisha, kimbilia kwa nani? Kwa mkeo, kwani lazima utamani. Njoo kwa Abu Jadawi haraka sana ufanyiwe dua. Hata wanawake wanatamani na sio sie tu. Unaweza kuta hii sauti yangu tu, kaka yule mi sauti yake tu hoi.
Mwingine sio sauti, anatembea na jamaa anauza njugu barabarani. Unamuuliza wewe umepemi bwana, zile hela tu njenjele njenjele zile zinavolia tu mi hoi
mwenzie. Hela tu chechele chechele chechele. Kashapagawa. Mimi nakaa kwa Azizi Ali, kuna siku nilikuwa nimekaa na vijana masela wanapiga piga story, nikakaa. Sasa kule mbele akaa anatokea mwanamke kafungasha, wale watu wakasema tumtangulie. Tumtangulie ndo nini? Mimi sijui mshamba. Lugha zile za kihuni sizijui, tumtangulie ndo nini? Kumbe lile benchi linageuzwa, mnatazama huku. Yule si anatoka kule, akija atapita ataenda huku, alafu atakuwa chieni pale furushum marufua, mtakuwa mnatazama. Wale wahuni wakageuza benchi. Sasa mimi nitazidi kuangalia huku, mimi nikaona alhamdulillah mambo ya kule tena sioni. Kumbe sijui ule mtego ule. Na mimi nikatizama huko nikasema Mungu kaninusuru kutazama mambo mabaya. Mara mzigo unapita. Wauni wametazama na mimi nikatazama. Na si wanaambizana mtazameni Sheikh Shafi, nikamwambia kwani mimi sina moyo? Yaani mioyo mnayo nyie tu, mimi nimeumbwa mimi malaika. Na mimi nikatazama.
Sasa wakati wanafanya lile baba na mama kutafuta, ili mradi sasa hamu ya kimwili itoke na waweze kutafuta mtoto.
Baba akikohoa mgoo mmoja anatoa mamilioni ya sperm. Mungu anayachukua anapeleka katika fallopian tube. Kisha baada ya pale yanasubiri yai linalozalishwa katika station ya kuzalisha yai ya mwanamama. Zinaingia mbegu mbili, tatu ama moja, kisha Mungu anazichukua anazipeleka katika mji wa mimba unaitwa uterus. Faja'alnahu fi qararin, Mungu anaweka katika sehemu iliyotulia.
Pale unakaa katika viza vitatu, na mwanadamu katika matabaka matatu anayoumbiwa pale.
Ectoderm, mesoderm na endoderm, zote zinafanya kazi namna ya uumbaji.
40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili unabadilishwa unakuwa pande la nyama, 40 ya tatu unatiwa sura, unatiwa mifupa,
unaanza kupuliziwa roho. Mwanadamu anaanza kupumua katika tumbo la mama yake akifikisha siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Nani alikuwa anakulinda kwenye fuko la mama yako? Na anayekulinda anataka nini?
Mwanadamu lazima utafakari. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an
madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfa amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Mungu anazungumza historia yako iliyopotoka. Afu ukishafuata kijumba chako cha ulisi, unanijua mimi nani? Unanijua mimi nani? Kisa nini we mkuu wa mkoa? Kisa nini we RPC? Kisa nini we mkuu wa kituo?
Kisa nini? We una hela. Mi ukiniuliza we nani, nakwambia we manii tu. Alam yakun nutfatan min manii yumna, yakiwekwa katika kijiko unarusha ngumi, utake kuyaona.
Lakini mababa wangapi wanaingiliana na wake zao wanatumia salama kondo,
manake mke wake asishike ujauzito. Mimi na wewe, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hajatumia mpira wowote, anataka tuje Tabora tufanye ibada, anataka tuje Mwanza tufanye ibada, anataka twende Iringa tukafanya ibada, anataka twende Sumbawanga tukafanya ibada, anataka tuishi Dar es Salaam kwa sababu ya ibada.
Lakini kina mama ngapi wakishaona wamebeba ujauzito wanakwenda hospitalini, wanachoma sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika na kutoka.
Hamna hiyo. Mimi na wewe wakati tuko kama tumbo ya mama zetu amebeba ujauzito wa kuzaliwa sisi, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hakuchoma sindano wala kunywa kidonge. Kina mama wangapi wakishajifungua watoto, mtu anachukua mtoto wake anamtumbukiza katika shimo la choo, ama anamchukua mtoto wake anamtia katika mfuko, anakwenda uchochoroni anakitupa kile kitoto. Hayatokei hayo? Kinakaa dakika 45, 40, 60 kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hajatutumbukiza chooni wala kututia katika mfuko kututupa jalalani tukafa. Anataka nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa, anataka tufanye ibada. We ibada unafanya?
Mtihani unakuwepo mahala ambapo unapopuliziwa roho ndo kuna mkataba pale. Baba, we kama unaingia mkataba na watu na kuwanyanyasa, na we umeingia mkataba na Mungu. Tena mkataba wa Mungu mbaya kweli kweli. Ile siku unapuliziwa roho ndio malaika anakufuata anakuta kwa jina, jina ambalo baba na mama hawajagombana, wewe wakuite jina gani?
Kama Khalfani utaitwa Khalfani, kama Fatma utaitwa Fatma. Mungu kanituma nini? Unatakiwa upelekwe Mwanza au duniani ukafanya ibada. Unakubali? Nakubali. Ukiumwa atakuletea tiba, riski atakupa yeye. Utaniomba nitakupaje riski? Chochote unachotaka atafanya yeye. Anataka kujua miaka mingapi na kutosha kukaa duniani. Hapo ndo kwenye shida sasa. Unajichoma mwenyewe kisu. Unakaa nipe miaka 60. Unaulizwa tena, bwana mkubwa, 60 na kutosha? Mingi yo. Aya, dondoka saini. Unadondoka saini. Saidi bin Abdullah kaandikisha duniani atakaa kwa muda miaka 60. Fatma binti Saidi nitaishi duniani kwa muda miaka 75. Khalfan bin nani mimi natia saini mwenyewe duniani nitaishi miaka 50. Kila mtu akaandikisha muda wake wa kukaa duniani. Kuna wengine hata hiyo nani zinguo ili msiipate kesho. Labda mtuambie tuje kumwaga kwenye kaburi lako tuikuzunguie huko huko kaburini. Inawezekana ndio mwisho wa maisha yako leo. Na inawezekana sisi tunaosema kesho msituone hapa ikawa mwisho. Mungu atupe mwisho mwema kwa sote.
Kuna watu mmeandikisha 45 mjui hapa. Kuna wengine mmeandikisha 30. Kuna wengine mmeandikisha 60. Kuna wengine 55. Na umri Mtume anasema 60, 70 ukizidishiwa zawadi.
Sikiliza mzee Mbonde, 60 70 ukizidishiwa zawadi. Mungu akikupa miaka 80 zawadi, na hiyo zawadi hiyo ina masharti. Waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi, tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Ndio miaka 90 unatembelea mkongojo hivi. Miaka 80 ndani, miaka 100 nje utoki. Lakini 60 70 umemaliza. Kama una 59 kakaangu unacheza na mmoja, tujiandae. Kama una 60 uko kwenye danger zone, saa yoyote unaondoka. Kuna mzee ana 70 ananitazama kweli kweli, wewe ndo safari hiyo. Kama una vijumba vya urithi lete msikitini vikafanye kazi ya Allah. Watu wanavoogopa kufa. Hey. Babako na miaka 90 ukisema baba sanda hii ili ukifa tusipate tabu ya mchango, jioni kikao. Nye huyu kaniona mimi natangulia. Miaka 100 unakwenda wapi bwana kama sio kaburini wewe bwana?
Lakini Mungu anakuambia wewe utatakiwa uende msikitini ukaswali asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Lakini wewe sikutengenezi kama magari. Itafika mahala wewe utaniambia petroli, dizeli una, utakwendaje na hela una?
Zinguo hili na kushinda, utapata hela petroli? Mungu akasema mimi nakutengenezea damu. Damu ndio itakuwa petroli yako ama dizeli yako, damu. Mungu katika mwili wako akaiweka damu. Hakuna kiwanda duniani cha kutengeneza damu. Damu kiwanda chake kipo ndani ya mwili wako, Mungu kakitengeneza mwenyewe. Na ndio maana mtu kaishiwa damu tunadanganyana na ale tembele, tembele na wewe usiule na damu wapi na wapi, si bora hata maharage.
Lakini damu katika mwili wako inachafuka alafu inasafika, inachafuka alafu inasafika, inachafuka alafu inasafika, inachafuka alafu inasafika.
Mungu angesema na damu unanunua ingekuwaje? Angetuwekea mtungi maeneo haya ukawa na mfuniko. Unaenda kwenye station za kuuza damu, ntilia buku 5 bwana. Anachukua mrija krrrr, unafunga unatembea. Umefika sijui Nyegezi sijui wapi, damu imeisha, unampigia simu mwenzio, kachukulia kidumu cha lita 6 pale bwana. Anakufuata ulipo, anakumiminia, unajipiga tanyinyi, unaanza kutembea. Nani angeweza kuishi? Waislamu, kuna mtu angeweza kuishi?
Leo macho haya ulipii chochote. Mungu angesema kuna uniti za macho kama uniti za umeme.
Angekokea dumu dude hapa lina namba namba kwenye paji la uso. Alafu unatoa 5,000 kwa Jibril unapata uniti 6. Unapita kulalamika, Jibril noma, hela yote uniti 6. Unaambia mwenzio niekee 15 30 leli okay, macho anafumuka. Hela imeisha, macho anafumba. Tungekuwa tunaweka ratiba za kulala na kuamka. Unalala saa 2 usiku, unaamka saa 7 ya mchana, na ukiamka ufinyui mijicho. Kwa nini? Kwa sababu uniti zisije zikaisha. Lakini Mungu inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Kakuachia mwenyewe, atakupa riziki, atakupa afya, atakupa kila kitu. Sasa wewe mwenyewe lete ujeuri wako, kuna siku atakukamata. Mi kwenye maisha yangu wallahi wa billahi, nirudie tena, mawaidha ninayoyaogopa mimi hakuna kama kufa. Alo, mimi mwoga wa kufa. Mimi mtu apige puto pale amnioni, na hakuna anayenishinda kwa mbio hata mmoja. Wallahi nakwambieni, mimi naogopa kufa she. Mimi usilale na mimi ndani akatokea nyoka ukasema mimi nitampiga nyoka. We bwana, tafuta njia ya kukimbia. Pale kwetu kwa Azizi Ali kilitokea kituko kikubwa sana. Baba na miaka 64, mama na miaka 60. Wakapata mtoto akafikisha miaka 14, yule mtoto Mungu akamchukua, muda wake umefika. Waliongea wale, Mungu kamuonea yule, kaacha kutuchukua sisi tuliokula chumvi, kakichukua kitoto.
Wiki nzima wanaongea.
Shehe mmoja akawasikia akasema, kwani nyinyi mnasemaje? Mtoto wetu kafa mdogo, kwa hiyo mnatakaje? Mungu bora angetuchukua sisi. Akawauliza, nyinyi mko tayari kufa mtoto wenu arudi? Kashaurianeni nyumbani afu muletee jawabu. Fika nyumbani mpaka saa 7 usiku baba kapotezea. Mama saa 8 kainua sauti, mume wangu, unayakumbuka maneno ya shehe? Yepi? Uko tayari tufe mtoto arudi? Mimi nakusikiliza wewe. Ukikubali wewe basi mimi nishakubali wewe.
Na mimi nakusikiliza wewe. Kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisai. Nyinyi ndio wasimamizi wetu. Ukikubali wewe mume wangu atapinga nani tena?
Wewe umebeba mimba miezi 9, unajua uchungu wa mtoto wewe.
Waligombana mpaka swala alfajiri. Mama akasema bora tufe tu.
Sawa.
Anaitikia ile kiunyonge unyonge. Wakaenda kwa shehe, sisi tumekubali kufa mtoto arudi. Akaambia sawa, Ijumaa njooni pale msikitini, mtakufa mtoto wenu atarudi. Wale mabwana Alhamis wakaanza kupita nyumba hadi nyumba. Jamani, si tunakufa, mtoto wetu anarudi, mumtazame. Gari zake, majumba yake, muyatazame vizuri jamani, si ndio tunaondoka hivyo jamani hivyo.
Akafika mpaka kwa nyumbani kwa shehe. Baada ya swala ya Ijumaa, baba akakaa huku, mama akakaa kule, shehe akakaa kati. Akasema bismillahir rahmanir rahim, ewe Mwenyezi Mungu kubali dua ninayotaka kuiomba ikiwa wenyewe watakubali. Nauliza, mko tayari kufa mtoto wenu arudi? Kikapita kimya. Akaona yule mwanamume atanii huyu. Akauliza tena, anasema mara ya mwisho, mko tayari kufa mtoto wenu arudi? Mume ndo akaanza kuuliza, mke wangu unasemaje? Ndo vile vile? Ah, kama kugaili tugaili tu. Mwanamke akasema hakuna kugaili bwana we. Tushasema tufe tufe tu. Tushafika hapa tena turudi, tufe tu mume wangu. Haya. Sasa shehe kashindwa, we kuna dua gani ya kumfufua aliyekufa sasa? Yeye alikuwa anawapa mikwala wale washindwe na wale wamekaza. Sasa atafanyaje? Akaambia hamna shida, kufa atakufa mmoja mmoja. Mimi nikisema nani atangulie mtasema mimi napendelea. Na kuku wangu nitamchinja kwa uwezo wa Allah. Yule kuku akipuputika akija kwako wewe baba, wewe ndio utaanza kufa. Au kama atakuja kupande wako wewe mama, wewe ndio utaanza kufa, atafuatia mwenzie. Shehe alipiga mkwala wa dua kama masaa mawili, akachukua kisu, bismillah, Allahu akbar, kuku pap, pap, pap. Mungu si Asmani kaja miguuni kwa baba. Yule baba kamtazama, huyu anaweza kufia hapa huyu. Alafu shehe akasema zalikafa mwanamume inatosha. Shehe akachukua mguu wake yule baba akampeleka kwa mkewe kule. Mkewe naye akamrudisha, baba naye akampeleka, mama naye akamrudisha. Alivyokuja kwa baba mara tano akamtia shuti kuli. Kwangu tuondoke, hakuna habari ya kufa kufa hapa. Akachukua mkewe akaondoka. Usicheze na kufa eh. Wa jana akasema pasha nani, usicheze na kufa. Wenyewe walikimbia. Swali ni Mtume Muhammad. Inshallah hiki tutaishia hapa. Kesho tutaanza mwanadamu umekuja duniani, sasa muda gani wa kuandikiwa dhambi na unaendaje kaburini? Tusemeni inshallah.